E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya jana kipindi jambo la Diamond Platnumz, DYLAN pamoja na HAMISA Mobetto limetokota moto. Waswahili wanasema limetokota, limewaka. MANGE Kimambi ndo alikuwa ameliwasha kweli kweli, akiwa anamwambia DIAMOND Platnumz bwana, HAMISA kashakubali waende wakapime DNA nchi yoyote ambayo DIAMOND Platnumz anaitaka. Lakini sharti tu watakapoenda basi wapime sehemu ambayo ni public na majibu yapostiwe au yatoke public. Na MANGE Kimambi akawa anasema kwamba namsisitiza hivi DIAMOND Platnumz kwa sababu najua hawezi kukubali. Japo mara ya kwanza alimwambia HAMISA kwamba bwana wakapime DNA kwa mara nyingine, HAMISA akawa amegoma, lakini MANGE Kimambi akawa amemshawishi HAMISA kwamba we kubali bwana, hili tatizo lishakuwa sasa hivi la kitaifa, kila mmoja anataka kujua ukweli, we kubali mkapime DNA. HAMISA akawa amekubali. So MANGE Kimambi akaleta majibu kwamba bwana Diamond, HAMISA akakubali, lakini watu wakasema DIAMOND Platnumz hawezi kukubali kupima DNA kwa ushawishi wa MANGE Kimambi. Kama yeye mara ya kwanza alitaka wakapime DNA akamwambia muhusika, muhusika akawa amegoma. Sasa hivi MANGE Kimambi ambaye ni adui wa DIAMOND Platnumz, watu wanasema kila siku MANGE Kimambi anataka DIAMOND Platnumz ashuke, leo ndo aje amwambie kwamba HAMISA kakubali, nendeni mkapime DNA. Yani kwa sababu ya MANGE Kimambi ndo wakapime DNA. So watu wakawa wanasema DIAMOND Platnumz hawezi kukubali. So ukiachilia mbali na hivyo sasa hayo mambo kutokota, DIAMOND Platnumz katika akaunti yake ya Instagram bwana akawa ameposti picha akiwa amewakumbatia watoto wake wawili ambao ni Nillan pamoja na Tiffah, halafu hakuandika chochote kile, akaposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story akiwa na watoto wake wawili kawakumbatia. Sasa watu wakatafasiri kwamba inawezekana DIAMOND Platnumz akawa na mjibu HAMISA kwa picha tu, kwa vitendo, alafu aongei. Unajua zile kuposti hizo picha it means kwamba anamaanisha hawa bwana ndo watoto wangu, lakini pia na NJ pia akiwepo. Unaona bwana, hawa bwana ndo watoto wangu hawa, hakuna chochote kitakachoweza kubadilisha hilo kwamba bwana atokee tena mtoto mwingine ambaye inaonekana labda mimi nilimkataa mwanzo na vitu kama hivyo. Hawa ndo watoto wangu. So yeah, hiyo picha imetafasiriwa hivyo. DIAMOND Platnumz aliweza kuposti. Sasa hivi ukipita hapa kwa Mondi ukaingia kwenye Insta story yake utakuta hiyo picha bado ipo. Unaona bwana. Alafu huko anasikiliza hii ngoma.
Pounds and dollars.
Yeah, I say.
You go make me my
Wakiwa ameshikilia watoto wake vizuri kabisa, bila shida wala mbambamba. Anakuambia bwana, hawa ndo damu yangu mie.
Check and balance for you.
Noma kwelikweli.
Pounds and dollars for you.
Ni Tiffah na Nillan
You go make me my
ndo watoto wake wa damu.
for you.
Jana MANGE Kimambi anakuambia kwamba kama vipi HAMISA amwambie Tanasha Donna Oketch amsaidie katika hili swala kwamba achukue mtoto wake kwa sababu Tanasha si rafiki wa HAMISA, kwamba achukue mtoto wa Tanasha ambaye ni NJ wakapime DNA na DYLAN, wakionekana ni ndugu wa baba moja, basi jambo limeisha. Unaona bwana, watu wakasema kwamba asipimwe Nillan kwa sababu Nillan pia ana uwalakini. Mashabiki wa HAMISA bwana, noma kweli kweli, lakini ndio hivyo. DIAMOND Platnumz anakuambia hawa ndo watoto wake na kutoka ndani ya mtima wake hawa ndo anaowapenda kwa dhati. Oh.
Check and balance for you.
Noma bwana.
Pounds and dollars
Sisi kazi yetu ni kuleta habari tu kwenye kila kitu ambacho kinaendelea.
for you. You go make me my
Na tukumbuke sasa hivi DIAMOND Platnumz yuko South Africa pamoja na Zuchu na timu yake nyingine kina Noel kina nani wote wako huko South Africa.
for you. Check and balance for you.
Waliwapeleka hawa hawa watoto Tiffah pamoja na Nillan wakasome shule. Sasa nataka nikupitishe hapa kwa wadaku baada ya kuwa DIAMOND Platnumz bwana ameposti hiyo picha hapa. Wakaja tu akasema kwamba du, ila Mondi ana makusudi sana.
Kimoja kucheka kwamba Diamond Platnumz bwana ana makusudi sana. Huyu akaja akasema kwamba kivipi? Huyu akaja akajibu kwamba watu wanapambana na DNA, anawaposti watoto wake. Hello, akacheka kwamba bwana watu wanapambana na DNA, yeye anaposti wanaye. Huyu akaja akasema kwamba atajijua mwenyewe aliyeyaleta mitandaoni, yeye anaendelea na yake. Kwamba bwana atajijua Hamisa Mobetto aliyeleta hayo mambo mitandaoni, yeye Diamond Platnumz yuko busy na mambo yake na watoto wake. Huyu akaja akasema yani kama vile haoni yani. Huyu akaja akasema kajizima data, hajali wala nini. Wananchi wataanza kuandama saa ngapi sijui. Huyu akaja akasema pia kwamba du, akajibu kisomi sana bila kelele, huyo ndo Mondi yani. Unaona bwana kwamba Diamond Platnumz kajibu kisomi kinyama bila kelele wala vita. Unaona bwana amejibu kisomi kinyama bila kelele wala vita. Huyu akaja akasema tusubiri Mange Kimambi amepata picha ya kuunganisha gazeti lake la leo. Anasema kwamba mnafiki huyo achukue na hii. Huyu akaja akasema ipo siku atamkumbuka DYLAN na atamuhitaji sana kama vile baba mlezi aliye kwamba kama vile baba mlezi alivyomuhitaji. Unaona bwana. Akaja akasema pia kwamba wala hatakumbukwa na baba, kwamba wala atakumbukwa na baba yake sio Diamond Platnumz. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba ipo siku Diamond Platnumz atamuhitaji DYLAN kama ambavyo yeye Mzee Abduli alivyomuhitaji Diamond Platnumz. Lakini ndio hivyo mambo yakawa ameshasambaratika. Yakaja akasema mkumbuke wake. Anasema kwamba mbona nyewe wabishi jamani kuelewa mambo. Yakaja akasema wamependeza kweli kweli, hii ndio picha ya kufungia mwaka 2023 na kukaribisha 2024. Kwa sababu kwamba hivi ndo vipenzi vyangu mie. Yakaja akasema kwamba kumkumbatia wa Ivan sura haifichiki. Yakaja akasema kwamba unataka mkumbatie Wanenga. Yakaja akasema watoto wazuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba vipi uko tayari ishapimwa DNA ya Instagram live au? Unaona bwana. Do.